Hello, mambo vipi? Mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification ili kupata more updates pale tunapokuwa naachia video mpya. Na pia kama unavyojua kipindi chetu ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya kijamii, mikasa hapa na pale. Mbele yetu tuko na dada ambaye amepitia mambo mengi mengi sana na akasema ngoja ashare na wafuatiliaji wetu wa Fety Media. Kwa hiyo nakusihi tuungana nasi kuanzia sasa mpaka tamati ili kwenda kujua ni kipi haswa ambacho amekutana nacho. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Poa, tungependa kujua unaitwa nani?
Mi naitwa Rachel Elias.
Bwana Lecho Elias, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mi ni mzaliwa wa mkoa wa Simiyu, Mwanza.
Okay. Hapo before kabla tujaacha kamera, kuna historia ambayo umetusimulia ambayo ilimkuta babako. Tungependa this moment ushare au uongee kile ambacho kimekuta katika maisha yako.
Mimi kiukweli katika maisha yangu ambayo mpaka sasa hivi nasikitika ni babangu mzazi aliniuma sana, mpaka sasa hivi naumia sana. Nadhani babangu mzazi angekuwepo, nadhani naweza nikasema kwamba labda tungekuwa na maisha tofauti, au mdogo wangu huyu wa mwisho angekuwa yuko mbali sana. Kwa sababu nikiangalia baba yetu alikuwa anajituma sana, mama yetu alikuwa anaishi vizuri sana, lakini kwa sasa hivi mama yetu yupo kwenye mazingira ambayo sio mazuri.
Hapo hapo pengine tumeenda kujua ni kitu gani ambacho kilimkuta baba.
Baba alianza kuumwa kama vile, yani ni kwamba historia ni kwamba kuna msiba ambao ulitokea upande wa baba. Yani baba akawa amekataa kwenda kwenye ule msiba. Akasema kwamba mimi najisikia vibaya. Mama akamshauri kwamba lakini inakuwa sio vizuri kwa sababu ukikataa kwenda kwenye ule msiba ndugu zako hawatonielewa vizuri. Unaona, inabidi.
Na kipindi hicho ni maeneo gani, Mwanza au bado mko Simiyu?
Ilikuwa huko huko Simiyu vijijini huko Magu. Kwa baadaye baba akasema kweli ulivyonishauri sio ni vizuri mke wangu, itabidi mimi niondoke niende msibani. Baba yetu kweli aliondoka, alienda msibani wakiongozana na mama, wakatuacha pale nyumbani, wakaondoka na huyu mdogo wangu. Huyu mdogo alikuwa bado ananyonya. Sisi tukakaa pale nyumbani. Baadaye baba alilala siku kama mbili huko msibani. Baada ya siku ya tatu akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani baba akawa anasikia kama vile mkono wa kushoto unamuuma.
Na hapo hapo huu msiba ulikuwa ni msiba unaohusu kivipi? Aidha ni bibi au ni baba?
Ulikuwa ni msiba wa babu upande wa baba, yani wa ukoo. Baba akaanza kuumwa mkono, mkono hivyo hivyo unamuuma, unapekecha pekecha mkono. Tukajua labda itakuwa ni kansa. Hali ikawa imebadilika, baba akawa amepatwa na kwikwi. Kwikwi kwikwi kwikwi, tukawa tumempigia baba yetu mdogo anaitwa Mang'endo, yuko huko Simiyu. Kaleta gari lake, wakawa wamembeba, wakampeleka Seketule ambayo ni Mwanza hospitali. Wakaenda kucheki ugonjwa, wakampiga x-ray, wakasema ugonjwa hauonekani. Akawa baba amerudishwa nyumbani. Tumekaa na baba nyumbani, lakini mkono bado unamsumbua vile vile. Yaani hali ilizidi ya baba, akawa anaumwa ule mkono, akawa anauloweka mpaka kwenye maji. Akiuloweka kwenye maji, anaona kama vile kuna uafadhali.
Kwa mara mnapewa na nini na madaktari kwamba ugonjwa hauonekani, nyinyi kama familia mlichukua hatua gani?
Tulivyoambiwa hivi ugonjwa hauonekani kwenye hospitali, tukajua tu kwamba labda ni mambo ya kiubinadamu. Ikabidi mama azunguka atembee kwenda kuangalia hali ya mzee kwamba inakuwaje. Lakini mama alivyotembea kwa wataalamu akaambiwa kwamba ni ndugu waliomfanyia vile mzee kama wivu fulani, kwa sababu sisi baba alikuwa ni mtafutaji sana, alikuwa anaenda mpaka sehemu za Kenya huko anafanyia kazi huko. Unaona, tukahangaika, lakini baba akadi ambavyo tulikuwa tunamwambia kwamba tumpeleke kwa wataalamu akashughulikiwe, kama vile mzee alikuwa amewekewa kitu akawa anakataa baba mzazi kwamba mimi nitapona tu, kweni na moyo, endeleeni kuniombea, kwa sababu alikuwa baba ni msabato.
Baba.
Tukawa tunamuombea hivyo hivyo, ila baba akawa ameniita mimi. Mimi baba alikuwa ananipenda sana, na ndio maana ninaumia sana ndani ya moyo wangu. Akaniita akaniambia, mwanangu Lecho, leo na kesho Mimi naweza nikafa au mama yenu akafa. Ninaomba mpendane, ninaomba mlindane, mpeane heshima. Usiolewe na mwanamume yoyote akawa anakunywa pombe, anakunyanyasa au anavuta sigara. Mwambie sisi baba alikuwa anakataa. Baba akawa anatupa wahusia kama huo. Kama amemuita na dada yangu yupo mkubwa, yuko huko nyumbani anatuambia. Ila mdogo wangu huyu alikuwa bado mdogo sana, ananyonya, tukiwa na mama. Akamuita mama yangu, akamwambia, mke wangu kaa hapa, sisi sote tutakufa, lakini kaa na hawa watoto vizuri. Mama kaa analia, anamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Baba amekaa yuko vizuri tu, lakini anasema naomba mniletee maji niweke mkono ili kusudi maumivu yapungue. Tumekaa hivyo hivyo na baba, tumekaa hivyo hivyo, baba kaa na hali yake kawa imebadilika.
Hapo kwanza, kwa upande wa ndugu, pengine mlijaribu kwenda kwa ndugu kuambia kwamba baba anapitia hali hii na hii, au walikuwa wanajua?
Tuliwaambia ndugu, ndugu akawa amekuja. Unajua kakaangu, ni kwamba kuna ndugu wengine ambao hawapendi maendeleo ya mtu. Mnaweza mkawa mnatoka tumbo moja, lakini mwenzio akawa hapendi maisha yako kwamba yaendelee vizuri. Lakini kuna shangazi yangu ambaye wamechangia baba na baba yetu, tukawa tunamshirikisha hilo swala, lakini hakulitilia maanani. Lakini kuna baba yetu mwingine ambaye ametoka tumbo moja na baba, ndo alikuwa anamjali baba, lakini yeye hakuwa na uwezo, unaona. Lakini mama akawa amemwachia mzigo yeye kama yeye, si tulikuwa tuna ng'ombe pale nyumbani.
Na mwanzo kabla baba hajaanza kuumwa, vipi ukaribu wenu wa upande huo wa baba ulikuwa vipi?
Upande wa baba ulikuwa yani walikuwa wanakuja wanamaliza wanaondoka hivyo hivyo kumwangalia mzee. Lakini hali ya mzee ilivyozidi sasa kuwa
Kabla ya kuumwa, yani kabla hata hajapata na huo ugonjwa, kipindi yuko mzima kabisa na afya yake na anafanya shughuli zake, ilikuwa vipi?
ilikuwa ni vizuri, ndugu alikuwa anajaa pale nyumbani, yani mpaka watu wengine walikuwa wanalala mpaka nje wanakosa mahali pa kulala. Kipindi kile baba ana pesa. Na sisi tulikuwa tunasoma tu vizuri. Yani naweza nikasema kwamba yani tulikuwa kama vile watoto yani watoto yani ambao wenye hela, yani naweza nikasema hivyo. Yani sisi hatukupata njaa wala tulikuwa tujui njaa, tulikuwa tunaisikia kwa mtu mwingine. Lakini kabla ya hapo mzee hali ikawa imezidi, wakawa wamemrudisha nyumbani. Dokta akawa anakuja kumhudumia ambaye ni kaka yake na mama. Sasa hivi yupo Geita. Ni dokta mkubwa wa Geita pale, akawa anamhudumia pale pale nyumbani. Ila hali ya mzee ikawa sio nzuri. Kuna mdogo wangu anayenifuata anaitwa Suzi, yupo Mwanza, Igoma. Ndo akawa anatuita sisi baba na yeye. Alafu anatuambia kwamba leteni mtoto wangu ambaye ni huyo mdogo wangu. Baba anamshika, anaanza kusema, anamwambia mama, mlee mtoto vizuri leo na kesho, mimi nikifa usiolewe na mwanamume mwingine. Utakapoolewa na mwanamume mwingine utatesa watoto sana. Kiukweli kakaangu,
Kipindi hicho nyie wote wawili mko na umri gani?
nilikuwa bado sana, ndo nilikuwa bado yani nimemaliza shule, nilikuwa bado binti. Na yeye tulikuwa tunafuatana, mama alikuwa ametuzaa karibu karibu sana, na makaka zangu wapo wadogo wadogo, si tupo 11, ila walikuwa bado wadogo wadogo sana. Baada ya hapo baba akawa amezidiwa, ndugu ndo tukaona wamejaa nyumbani baada ya kuzidiwa mzee.
Baada ya kuzidiwa sana.
Ilikuwa mida kama hii ambayo unanihoji mchana. Baba alikuwa ndani akawa amezidiwa, mimi nilikuwa nje. Nilikuwa nimemshika huyu mdogo wangu. Nikamwona bibi yangu anatoka ndani, amefunika macho. Nimemshika huyu mdogo wangu. Nikamuuliza, bibi, kwa nini unalia? Akasema hapana. Wakamkatalia ndugu kwamba msimwambie huyu anakuwaga na matatizo mimi sasa. Lakini nilijua tu babangu amefariki. Niliruka kakaangu juu, nikataka kumdondosha huyu mdogo wangu chini. Wakamdaka. Nililia kwa machungu sana. Nikamkuta babangu ameachama mdomo, ashakufa.
Shangazi yangu, naongea mbele za Mwenyezi Mungu popote pale alipo, Mwenyezi Mungu tu amsamehe. Niliona kama shangazi yangu alifurahia sana na hicho kitendo cha kufa baba yangu.
Pengine ni kitu gani ambacho kilifanya labda ukajua ba shangazi amefurahiwa na hicho kitendo cha?
Nilijua kwa sababu baba amekufa, amemfunga mdomo. Aliniita mimi nikiwa kama vile mtoto mkubwa, akaniambia unapangaje kuhusu msiba wa baba yako? Nikamwambia shangazi, hakuna kitu chochote kitakachouzwa kwenye familia hii.
Na hapo ilikuwa ni baada tu ya mzee kufa na hizo masuala ya nani mali wanaanza kuulizia ulizia.
Wakaanza kuuliza hivyo. Mama amejifunga kitenge tumboni, ninakumbuka huyu mdogo wangu analia sana, kama vile aligundua kitu fulani, akawa analia kwa nguvu sana. Mimi wakawa wamenifungia ndani na kufuli, nikawa napiga mlango nasema kwamba naomba nitoke nje nikamuone baba, angalau nimwage tu mara ya mwisho. Wakakataa. Shangaza ananiambia naomba usilie, jikaze, tuambie kwamba vipi kuhusu ng'ombe za baba yako tunafanyaje.
Na hapo mjazika, mjafanya chochote kile.
Hatujazika, baba yupo kitandani, na kuna kaka yangu ambaye baba alizaa na mwanamke mwingine ambaye baba naye alikuwa anamshtumu. Aliwahi kwenda kwa mganga akitamani zile mali za baba, akamletea dawa pale, nilikuwa nimesahau. Akamwambia baba, nimekuletea hizi dawa nikupake huu mkono, fanyeje upone. Lakini baba alikataa, akasema kwamba wewe nimekuona unataka kuniletea dawa za kuniua mimi, nimehisi. Ila mama akamwambia huyu mtoto wangu mwangalie sana, sio mtu mzuri. Baada ya hapo shangazi akamwambia mama, wifi, unapangaje kuhusu msiba wa mume wako, unamzikaje? Mama akasema kwamba mimi nitamzikaje mume wangu wakati mimi nimefiwa? Inabidi nyie ndio mpange kwamba kaka yenu mnamzika vipi. Waliizila maiti ya baba yangu, wakamwachia mama, wakamwambia mama, utajua we mwenyewe utakavyomzika mume wako.
Na pengine sababu zipi ambazo wao waliziongea zikawafanya wazile kabisa maiti?
Ni kuhusu mali, ni kuhusu mali.
Na hizo mali zilikuwa labda ni mzee kalisishwa na pengine na wazazi wake au alikuwa au.
Baba yetu alikuwa anatafuta kwa nguvu zake na kwa jasho lake yeye mwenyewe. Alikuwa anatafuta yeye mwenyewe na kutusomesha sisi, hakusaidiwa na mtu yeyote, lakini baba alikuwa anatafuta yeye mwenyewe kwa nguvu zake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana shangazi zako na ndugu wengine walikuwa wameplani kwamba wagawane zile mali ndo amzike mzee
Walitaka wachinje mpaka siku ya msiba, yani mali ziishe.
hizo ng'ombe.
Na tulikuwa tuna vitanda pale nyumbani, kila mtu alikuwa na kitanda chake na godoro lake.
Kwa upande wa pengine ni mila au ni nini pengine.
Hapana, yani ilikuwa kama vile chuki fulani, yani wivu fulani sisi ambavyo tuliona. Unaona, baada ya hapo maiti yakawa ameizila. Mama alilia sana, alilia sana, akaenda kwenye kaburi la baba, bado linajengelewa, akaanza kulia, anasema kwamba mme wangu umeondoka, umeniachia shida mimi, bora na mimi ninywe sumu nife, angalau nikufate. Nilimfuata mamangu nikamkumbatia, nikamwambia kwamba mama, unavyosema hivyo sio vizuri. Utakapokufa wewe, mimi mdogo wangu utaniachia na nani? Mimi nitateseka na bado wadogo.